Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Jamani, huwa mimi kazi yangu ni ile ile ya kuwaelekeza na kuwafundisha. Ni Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Hemu angalia huu mjani, angalia vizuri, uangalie vizuri, umewahi kuyaona wapi? Umewahi kuyaona wapi? Hemu iangalie vizuri sana, afu nakupa dawa. Fuatilia video hii mpaka mwisho. Uangalie video hii mpaka mwisho. Iangalie vizuri mpaka mwisho, alafu yani ifuatilie na maelezo yake nimetoa mpaka mwisho. Hemu iangalie, uangalie vizuri kuwa uliwahi kuyaona wapi. Hivyo unajua kuwa ni hatari sana, ni mazuri sana. Dokta hapo. Hivyo unajua kuwa ni majani mazuri sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Viwe vidonda vya tumbo vya utumbo mdogo, vidonda vya tumbo vya utumbo mkubwa, inatibu moja kwa moja kabisa. Wewe ambaye najua umehangaika sana kuhusiana na suala la vidonda vya tumbo, basi leo ni suluhisho. Labda usiangalie mmea huu mpaka mwisho, uangalie vizuri jamani. Mimi waga nawaelekeza na sina roho mbaya, sina roho ya kukunja. Iangalie vizuri tena, nimeona niwaletee ambayo bado mbichi, ndo bado inaotaota, yani bado haijakomaa. Sasa wewe jifanye ni yule wa kukaushia kaushia, uendelee kuugua wenzako huku wanapona. Dokta ni mmoja na nawaambiaga kila siku, dawa ni hii hapa kama unavyoiona. Iangalie vizuri, iangalie vizuri Kabla sijakuelekeza namna ya kutumia, iangalie kwanza, iangalie, irudia tena uangalie, jilizishe, angalia vizuri. Lakini pia naomba epukana na hao matapeli ambao wanakuja kukomenti hapo, oh, hamna, mpigie namba hii sijui nini nini. Huyo achana naye, nifuatilie mimi. Fuatilia mafunzo. Hamna kumpigia mtu ambaye hana mafunzo yoyote, hajakupa mafunzo yoyote, alafu kaweka namba yake kwenye komenti kwenye video ya mwenzake, kwa dokta mwenzake. Kama ni dokta kweli, saweke kwake. Sasa basi, huu mmea kama unavyouona jamani, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, chuma majani yake au ikiwezekana ng'oa mpaka na mzizi wake. Sijui umenielewa? Ukishachuma vyote, ukiweza saga juisi, ukiweza chemsha. Yaani kuna matumizi ya tofauti tofauti. Una uwezo wa kuchemsha au kasaga juisi yake. Matumizi ni yale yale. Jamani, dokta huyo hapo ndo mimi hapo. Umeona? Unachemsha au unasaga juisi yake, unakunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Tumia dawa hii, tumia mmea huu, tumia dawa hii kwa siku 14. Kama una vidonda vya tumbo vya muda mrefu, najua utakuwa maharage huli, pilipili huli, dagaa huli, lakini ukishatumia mmea huu, Mungu atajalia utapona kabisa moja kwa moja. Huwa sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo tumia mmea huu, tumia mzizi huu, tumia majani haya, utapona kabisa moja kwa moja. Utapona moja kwa moja. Jamani, tumia hii hapa ili kuwa salama sana kabisa moja kwa moja. Hakikisha una share video hii ifikie wengi. Wewe umeiona kwangu, kuna mwingine.